Rais Yoweri Museveni pamoja na mke wake Janet mwanzoni mwa wiki hii wameomba msamaha kwa wananchi wa Uganda na hasa kwa watu wa Buganda, wakikiri makosa yaliyotokea katika kipindi cha miaka 40 ya uongozi wao. Wakizungumza katika ibada ya taifa ya maombi ambayo ilipewa jina la Light Up Uganda for Jesus Crusade katika viwanja vya Kololo, wawili hao kwa pamoja walisimama kwa unyenyekevu na kusema, kama viongozi wakuu wa harakati hii, tunaomba msamaha kwa makosa yote tuliyofanya sisi binafsi, wawakilishi wetu na mawakala wetu. Wakaongeza kwa pamoja, E Bwana, turejeshee kibali tulichokuwa nacho awali, leta uponyaji kwenye mioyo yao, vunjilia mbali mioyo migumu na uturudishe kwenye maono ya awali ya umoja wa taifa letu na dhamira yetu ya dhati ya kuleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi pamoja.
The top leaders of the movement, we humbly take full responsibility
of all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Buganda and the whole country.
Prayer
for restoration and favor. Lord, restore
the favor that we had with them in the beginning.
Bring healing to their hearts, soften the hardened hearts, reconnect us to the original vision of our national unity and unwavering commitment to social
and and economic transformation of our nation together.
Hata hivyo, ombi hilo la msamaha halikupokelewa vyema na kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Akiwahutubia wananchi katika mkutano wa hadhara, alikataa wazi msamaha wa Museveni na kuambia Museveni, msamaha wako haukubaliki, alisema Bobi Wine kwa ukali. Njia bora na pengine njia pekee sahihi ya kuomba msamaha kwa dhuluma ni kuacha dhuluma. Kama unataka kuomba msamaha kwa kuua watu wangu, basi kwanza acha kuua watu wangu. Bobi Wine alisisitiza kuwa hawawezi kufanya mazungumzo na rais wakiwa chini ya ukandamizaji. Tunasema hatuna shida kuzungumza na mtu yeyote akiwemo Museveni, lakini hatutazungumza naye kama wafungwa au mateka. Mandela alitufundisha kwamba ni watu huru pekee wanaoweza kuzungumza na watu wengine. Tunapaswa kuzungumza kwa hadhi.
I said to Museveni, apology not accepted. The best way, and probably the right way and only way to apologize for injustice, is to stop the injustice. If you want to apologize for killing my people, first stop killing my people. That is why we always say we have no problem speaking to anybody, including Museveni. But we are not going to speak to him as prisoners, as captives. Mandela taught us that only free men speak to other men. You must speak from a point of dignity.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.